Niwaambie nisiwaambie? Kazi wangu nilikaa miaka 3 na miezi 6 nikiwa sina kazi baada ya kutoka kwenye ukuu wa mkoa. Kwa miaka yote hiyo 3 na miezi 6 niliwafahamu binadamu vizuri, lakini nilijua jambo moja, wote walikuwa watumishi wa Mungu ili nimjue Mungu vizuri. Kuna wakati unaweza ukalingia cheo, kuna wakati unaweza ukalingia pesa, kuna wakati unaweza ukalingia marafiki, ndugu walioko kwenye mamlaka, kuna wakati unaweza ukalingia afya yako. Ila Mungu anaweza karuhusu vyote vikaingia kwenye mgogoro. Marafiki wakakugeuka, pesa zikaisha, cheo ukakosa, na afya yako kawa mgonjwa. Na ndio maana mimi sina chuki na mtu, kwa kuwa wote walionifanyia ubaya nilihesabu walitumiwa na Mungu ili nisogee madhabahuni pa Mungu na nimjue Mungu wangu vizuri. Usimchukie mtu eti kwa sababu huyu ananifanyia roho mbaya, anataka mimi nifukuzwe kazi. Yule anakusaidia tu. Wasomao maandiko wanajua ya kwamba Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye kazi ya watu kwenda kwenye nchi yao ya ahadi. Asingekuwepo asingeenda. Nilipopata kazi nikajiuliza moyoni mwangu, miaka 3 na miezi 6 nimewajua binadamu. Leo nina kazi. Hii kazi ni yangu au ya yule aliyeniweza akanifanya nikaishi miaka 3 na miezi 6 bila mshahara? Nikagundua sio yangu, ni ya yule aliyenifanya niishi miaka 3 na miezi 6 bila nini? Unajua kilichotokea? Nimeweka agano kwa Mungu wangu. Nabii mkuu na mtumishi wa Mungu, tangu nilivyopata uenezi, mshahara wote nimeweka madhabahuni pa Mungu. Nimetoka kwenye uenezi, nimekuja kwenye ukuu wa ukoo wa Arusha huu. Sijawahi kuchukua hata 100 ya mshahara wangu nikaila. Nimeiweka madhabahuni pa Mungu kwa sababu Mungu ndio amenifanya niwepo. Kwa hiyo ukichezea hiki kiti nilichokaa, unakutana na anayepokea mshahara ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kama amenipa maisha ya miaka 3 na miezi 6 ya watu wote kunikataa, kunikimbia, kunidharau, kunifungulia kesi, kunitafutia kila aina ya hatia, na Mungu akasimama nikashinda, nimetamka kwenye moyo wangu na familia yangu ya kwamba kiti hiki sio changu, ni kiti cha Mungu mwenyewe, na mshahara atapokea yeye. Na ndio maana kila tunachokigusa ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya mto ambao majani yake hayatakauka. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema haya si kwa ajili ya ufahari, kukutia moyo tu kwamba nikisema Mungu ninamaanisha. Na ndio maana nikiwaambia watu rushwa ni adui, sitaki, ninamaanisha sitaki rushwa. Na Mungu anafungua milango na naona baraka zake kwenye maisha yangu. Na tangu nimefanya hivyo ninaona ninakuwa si tu kiroho, hata kiuchumi pia. Sasa wewe acha kutoa sadaka, komaa tu kwamba una save fungu la 10 usitoe, wewe hangaika tu. Wewe ukificha fungu la 10 usitoe, kumbuka kwamba Makonda mshahara wake wote unaenda kanisani. Usipoenda kwa shehe pale ukambariki, ukaamua kufukia hiyo hela, nikimpa shehe atanufaika. Shauri yako. Ndio maana unaona Mungu anafungua milango, shehe anaendesha Discover ya milioni 100. Wewe komaa tu na hela yako. Na shehe wa mkoa watu wasikone wivu. Baraka zinaanzaga kwenye kichwa, zinashuka kwenye ndevu. Kuna siku moja kazi atajikuta anakula maisha, yanakwenda tu, anakula maisha, anakula maisha. Mwisho wa siku watu wote maisha yafanya nini? Kwa sababu kiongozi akiwa na baraka, milango ya Mungu ikifunguka, hata nao waongoza wanaishi vizuri.